Zile. Hapa pana pilau bubu, pale pana nyama choma, pale pana supu, pale pana tambi, pale pana muogo, pale pana pilipili, juisi mango, juisi ya tende, juisi ya mua. Yaani umezitandaza hapo, mtu ni mmoja huyo. Sasa matokeo yake utakuwa unashika mbili mbili, huku unapiga huku, huku unapiga huku, mikono yote itafanya kazi. Allahu musta'an. Haifai, haifai. Kwa ukichanganya vitu sana kwenye tumbo lako pia ni madhara, unaona eh? Haifai. Lakini kula vizuri, inatakiwa ule vizuri, kama una uwezo kula chakula kizuri, usijibanie. Yaani Mungu kama ameukunjulia riziki usibane, sawa, piga kabisa inavyotakikana, lakini weka sasa chakula kiwe kizuri kingi, lakini balance sasa, hukuchukua kidogo, hukuchukua kidogo, hukuchukua kidogo, ile sahani yako ile inakuwa imechukua anwaa makal, yani aina sio huku umejaza sinia, huku umejaza sinia, huku umejaza sinia, zote za kwako. Sasa utalazimika umalizike. Sasa umeshakula tu aina mbili ya chakula, alafu bado kuna vingine unavitamani. Matokeo yake ndiko unapokuwa sasa unakula mpaka unapitiliza. Fa ya laita ashrihi wa ya laitani, salieni Mtume. Unaona mambo yanakwenda hivyo sasa. Akhafukum.